Viongozi kutoka kaunti tatu za eneo la Mount Kenya sasa wanalitaka bunge la seneti kuunda jopokazi maalum la kutatua mzozo wa ujenzi wa barabara ya MauMau yenye thamani ya shilingi bilioni 4.4. Mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KeNHA ilisitisha awamu ya nne ya ujenzi wa barabara hiyo inayounganisha kaunti za Nyandarua na Murang'a.
Asubuhi katika shamba la Paul Njoroge eneo la Jambini, kaunti ya Nyandarua. Baada ya kusubiri kwa miezi mitatu ili mazao yake yanawiri, Paul na wakulima wengine katika eneo hili wanakadiria hasara kwani hakuna soko la mazao yao.
Ũũ atĩ nginya we.
Nikipanda hivi nimepanda na nilikuwa na expect kama 50,000, na sasa hata 30,000 haijafikisha, hata 20 ni shida kufikisha. Na hiyo pesa yote tena inarudi kwa mifuko ya wafanyakazi. Kwangu hakuna faida. Lakini sasa kama hakuna barabara tutafanya nini? Sisi tutapea tu ng'ombe.
Nataka karoti niuzie watu na mimi sioni ikikuja kwangu nilikuwa na bei kali. Kwa hivyo sasa hiyo walikuwa wanasema yao ilikuwa ni kupotea manapotea, na sisi ni kukosa tulikuwa tunakosa.
Masaibu haya yalianza mapema mwezi Septemba baada ya mamlaka ya ujenzi wa barabara KeNHA kushindwa kupata kibali cha kutathmini athari za ujenzi wa barabara hiyo kutoka kwa shirika la huduma za wanyamapori KWS, shirika la misitu KFS na mamlaka ya mazingira nchini NEMA.
Ĩno nĩ Murang'a.
KeNHA inadai kupokezwa umiliki wa kilomita 33 za barabara inayopita katika msitu wa Aberdare ili kuweka lami katika eneo hilo.
Hapa tu wenye tuko.
Aidha, viongozi mbalimbali wamezishutumu asasi husika kwa kukosa kutoa kibali hicho na kutaka bunge la seneti kuingilia kati kutatua mzozo huo.
Hii barabara si mpya. Hata leo ukienda huko Ihithe utaenda mpaka Ndunyu Njeru, ni vile haina rami. Ile tu tulikuwa nataka hapa ni barabara ikuwe upgraded, ikuwe ya rami.
Hata kwingine kwote saizi kuna barabara inaenda Mombasa imepitia katika msitu wa wanyama, mbona hiyo ifungwi? Si hiyo pia watu wanapita na wanyama wanaishi. Kwa hivyo hata hapa pia waweke mpango vile wanyama na watu wa Nyeri na watu wa Nyandarua watakaa pamoja.
Barabara iliyo na utata ni sehemu tu ya mradi wa ujenzi wa kilomita 540 za barabara ya MauMau iliyoanza mwaka 2012 na unajumuisha kaunti za Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.